Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, baada ya kusikiliza kwamba Al-Ghurabia walikuwa sio Shia bali ni katika Ghulat, na maghulat kwa mjibu wa madhhabi ya Kishia si Waislamu. Kwa hivyo tunachukua riwaya za maimamu ambazo zimewaelezea watu wenye akida tofauti ambazo ziko kinyume na Uislamu, watu hao kwamba wametoka katika Uislamu na hawastahiki kunasibishwa na Ushia. Katika riwaya ya 18 na 19 iliyoko katika kitabu cha Biharul Anwar juzuu ya 25 ukurasa wa 273, babu nafil ghuluw fi nabii wal aimma. Mlango wenyewe unakuambia kwamba Mashia hawaamini ghulu kwa mtume wala kwa maimamu, yani nafi alghulu fi nabii wal aimma. Laiti watu hawa wenye akili mgando kama Shaushaba wangesoma Biharul Anwar kwa akili zao timamu, basi wangegundua kwamba walikuwa hawana akili hata ya kujitambua wenyewe. Katika riwaya ya 18 inasema Ibn al-Mutawakkil an Ali an abihi an Ali bin Ma'bad an al-Husayn bin Khalid as-Sayrafi qala qala Abul Hasan, amesema Abul Hasan alayhi salam, man qala bitanasukh fahuwa kafir. Anaelezea itikadi ambazo hazipaswi mtu kuwa nazo. Yoyote anaamini tanasukhul arwah, kwamba roho zaingia kwenye kiwiliwili kile, akishakufa ikatoka ikienda katika kiwiliwili chengine, fahuwa kafirun, huyo ni kafiri. Thumma qala la'ana Allahu alghulat, Mwenyezi Mungu awalani maghulat. Ya ahlal kitab, qul ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Qur'an inasema enyi ahlul kitab, msipindukie mipaka kwenye dini yenu. Na hivyo hivyo kupindukia mipaka katika Uislamu kumeharamishwa na kuna mtoa mtu katika Uislamu. Kwa hivyo imamu anasema hapa laanallahu alghulat, Mwenyezi Mungu awalani wale waliopindukia mipaka. Ala kanu majusian, ni sawa wakiwa hao katika dini ya kimajusi. Ala kanu nasara, wakiwa ni manasara wa Kristo. Ala kanu qadaria, wakiwa ni qadaria. Ala kanu murjia, wakiwa ni murjia. Ala kanu haruria, wakiwa ni haruria, yani khawarij. Wote hawa Mwenyezi Mungu awalani. Thumma qala la tuqaiduhum, msikae pamoja nao, wala tusadiquhum, wala msiwaamini, msisadiki maneno yao. Wa abri'u minhum, wa abri'u minhum bari Allahu minhum, jitengeni nao kwani Mwenyezi Mungu amejitenga nao. Ndio manake ukisoma katika kitabu cha Layali Bishawar, Imamu Shirazi anasema maneno haya haya kwamba Shia bariuna minhum, kwamba Shia wamejitenga na watu kama hawa. Sasa hatujui Shaushaba nia yake ni nini. Tumejua kwamba nia yake ni kushambulia Ushia, sio kusomesha watu, kwa sababu hana elimu hiyo, hana elimu. Laiti angekuwa na elimu angekuja katika kumbi hizi kuwasomesha watu akida yake, lakini hana ubavu wa kuja akasomesha akida za Ahlusunna wal Jamaa katika ukumbi wowote. Yeye mdomo wake ni wa chupa, anaubenua tu kwa kuzungumzia Ushia, na huo Ushia anazungumza vile anavyotaka yeye, kinyume na vitabu vya Kishia. Tumeona hapa ameleta kitabu cha Taraif al-Maqal, amekisoma nje na ndani, na ameingiza uongo mtupu kwa kusema Al-Ghurabia ni Shia. Hiyo ndio itikadi ya Ghurabia, ndio itikadi ya Mashia. Kijana huyu Mwenyezi Mungu inshallah atajua nini cha kumfanya kwa hii fitna ambayo anaiendesha katika kumbi hizi. Naam, kama anataka kujulikanwa, Mwenyezi Mungu pia atamlipa kwa ria yake anayoifanya katika kutaka kujionesha na kujidhihirisha kwamba anajua wakati hajui. Naam, ama katika riwaya nambari 19 ambayo itawekwa humu ukumbini pia, riwaya inaanza Muhammad bin Ali bin Bashar an Muzaffar bin Ahmad an al-Abbas bin Muhammad bin al-Qasim an al-Hasan bin Sahl an Muhammad bin Hamid an Abi Hashim al-Ja'fari qala sa'altu Aba al-Hasan ar-Ridha, nilimuuliza Imam Ridha alayhi salam anil ghulatu wal mufawwidha. Tumesoma kule kwa mjibu wa vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, al-Ghurabia ni katika ghulat. Kwa hivyo amekuja al-Ja'fari, Hashim al-Ja'fari anamuuliza Imam Ridha alayhi salam anil ghulat wal mufawwidha. Mufawwidha katika kamusi ya Kishia ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu anasema kaumba ulimwengu kisha fawwadha amrahu ila al-aimma, kwa mfano kwamba amewaachia maimamu kuuendesha ulimwengu. Naona hao ndio wanaitwa al-mufawwidha. Walitokezea kipote wawili watatu watu wakadai jambo kama hili. Kwa hivyo Imam al-Ja'fari, Hashim Ja'fari anamuuliza Imam Ridha ani ghulatu wal mufawwidha, faqala Imam Ridha anasema al-ghulatu kuffarun, maghulati hao ni makafiri, wal mufawwidhatu mushrikun, na hawa al-mufawwidha ni washirikina. Kwa hiyo mshia hawezi akawa ni katika ghulat wala hawezi kuwa ni katika mufawwidha. Naam, man jalasahum au khalatahum au wakalahum au sharabahum au wasalahum au zawajahum au tazawaja ilayhim au amanahum au itamanahum ala amanatin au saddaqa hadithahum au a'anahum bishatrin kalimatin kharaja min wilayati Allahi azza wa jal wa wilayati rasul wa wilayatina ahli albayt. Haya si makemeo madogo, lakini ndugu yetu, kwa sababu tumesema tunamfanya awe ni ubao wa kufundishia na haya hayajui, tutamsomea riwaya hii inshallah kwa faida ya Waislamu wengine. Imam Ridha anasema alghulatu ni makafiri, walmufawwidha ni mushrikuna, yoyote atakayekaa nao, atakaochanganyika nao, akawalisha, akawanywesha, au akakaa nao, akawaoa, au na wao akaoa kwao, au amanahu, au akawapa amani, au akawaamini juu ya jambo lolote lile walilolisema, na au akawasaidia kwa neno dogo tu, kharaja min wilayati llahi, huyo ametoka katika wilaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wilayati rasul, na wilaya ya mtume, wa wilayatina, na ametoka kwenye utiifu wetu sisi Ahlul Bait alayhim salam. Haya, vipi unawalinganisha ghurabia na sisi mashia? Wallahi aljununu funun, wenda azimu una aina nyingi. Naam. Tayib, nitaacha hii riwaya hizi mbili inshallah zilizoko katika juzuu ya 25 ukurasa wa 273 inshallah katika ukumbi kwa watu wazidi kufanya research. Niko katika juzuu hiyo hiyo ya 25, lakini hivi sasa nitasoma riwaya nambari 40 na riwaya nambari 41. Naam, anasema Muhawil bin Qulawaihi an Sa'di an Ibn Yazidi wa Muhammad bin Isa an Ali bin Mihran Maziyar an Fadala bin Ayub al-Azdi an Aban bin Uthman qala, huyu Aban bin Uthman alisema samitu Aba Abdullah Sadiq, nimsikie Imam Jafar Sadiq akisema la'anallahu Abdullah bin Saba, Mwenyezi Mungu amlani Abdullah bin Saba. Wale wanaosema kwamba Mashia ushia umeanzishwa na Abdullah bin Saba, hii riwaya Imam Jafar Sadiq anamlani nani? Abdullah bin Saba, kwa sababu alikuwa ni katika ghulat. Naam. Mwenyezi Mungu sasa ingekuwa Mashia wanamfuata Abdullah bin Saba, kwa nini maimamu wamlani? Kwa nini Mashia wamlani Abdullah bin Saba? Kwa nini Mashia wasirawi riwaya hata moja kutokana na huyu Abdullah bin Saba? Naam. Wakasema la'anallahu Abdullah bin Saba, hakika Mwenyezi Mungu amlani Abdullah bin Saba, innahu daa ar-rububiyya, alidai ar-rububiyya fi amir al-mu'minin, alidai kwamba Ali ni nani? Ni Mungu. Sasa madai Abdullah bin Saba ambaye ni katika ghulat unayanasibisha na Mashia yake, wallahi inachekesha sana akili mgando za mawahabi. Wa kana wallahi amir al-mu'minin abdan lillahi, hakika na hapa kwa Mwenyezi Mungu amir al-mu'minin Ali alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Jafar Sadiq aturudisha kwenye akida ambayo ni sahihi, atuambia kwamba Amir al-Mu'minina alikuwa ni abdun lillah, ni mja wa Mwenyezi Mungu, tai'an, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Alwailu liman kadhaba alaina, ole wake kwa yule ambaye ametusemea sisi uongo. Wa inna qauman, hakika yetu sisi ni watu, yaquluna fina ma la naquluhu fi anfusina, hakika ya watu wanazungumza juu yetu yale ambayo hatukuyasema kwa nafsi zetu. Nabrau ila Allah minhum, tunajitenga kwa Mwenyezi Mungu na watu kama hao. Baria ila Allah minhum wa nabrau ila Allah minhum, hakika tunajitenga na Mwenyezi Mungu kutokana na watu hao. Sasa maimamu kama amejitenga na watu kama hawa wenye imani za ghulu, za kupindukia mipaka, lakini bado mnawanasibisha watu hawa na ushia, haya ni kutokana kwamba akili zenu ni akili mgando. Naam. Ama riwaya ya 41 inasema hivi kwa sanadi an Ibn Yazid an Ibn Abi Umair wa Ibn Isa an abihi wal Husayn bin Sa'id, inaendelea mpaka an Thimali qala qala Ali ibn Husayn, amesema Imam Ali bin Husayn alayhi salam, la'ana Allahu man kadhaba alaina, amlani Mwenyezi Mungu yule aliyetusemea uongo sisi, aliyetusingizia uongo. Inni dhakartu Abdullah bin Saba, hakika mimi nimemkumbuka Abdullah bin Saba. Faqamat kulli sha'ratin fi jasadi, nywele zangu zote mwilini zimenisisimka. Lakad daa amran adhima, amedai jambo kubwa sana. Ma lahu, anani ni huyu? Laanahu Allah, Mwenyezi Mungu amlani Abdullah bin Saba. Haya, maimamu wetu hao wanamlani Abdullah bin Saba, na akili za mbalimbukeni wanasema Mashia ni wafuasi wa Abdullah bin Saba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam, ama katika riwaya nyingine ambayo ni riwaya ya 39 imo katika kitabu hiki hiki cha juzuu ya 5 cha Biharul Anwar, asema inna Abdullah bin Saba kana yad'i an-nubuwa. Abdullah bin Sanan anasema an abihi an Abi Jaafar, Imam Bakir anasema inna Abdullah bin Saba, hakika Abdullah bin Saba kana yad'i an-nubuwa, alikuwa akidai utume, wayazumu anna amira al-mu'minina huwa Allah, na akidhani kwamba Ali alikuwa ni Mungu. Taala an dhalika, Mwenyezi Mungu aepushe hayo, amwepushe hayo. Fabalagha dhalika amirul mu'minin, hayo habari hizo zikamfikia Imam Ali alayhi salam kwamba Abdullah bin Saba anadai kwamba yeye ni mtume na anadai kwamba wewe ni Mungu. Fadaahu fasalahu, akamuita akamuuliza. Faaqarra bidhalik, akakubali hayo. Waqala naam anta huwa, akasema ndiyo wewe ndi Mungu. Waqad kana ulqiya fi raw'i annaka anta Allah wa anni nabii, na imeingia katika mawazo yangu kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtume. Faqala lahu amirul mu'minin, amirul mu'minin akamwambia wailak, ole wako, kad sakhara minka shaitan, hakika shaitani amekuchezea akili yako wewe kama alivyomchezea Shaushaba akadhani alghurabia ni mashia. Farji an dhalik, farji an hadha thaqalatka ummuk, acha itikadi hii. Faaba, akakataa. Fahabasahu wastatabahu thalatha, akamfunga akamtaka atoe tauba kwa muda siku tatu. Falam yatub, hakutubia. Faahraqahu binnar, akamchoma kwa moto. Waqala inna shaitan istahwahu fakana yaatihi wa yalqa fi raw'ihi dhalik. Imamu akasema hakika shetani amekuwa amemjia na akamyakinisha kuwa yeye ni nabii na kwamba mimi ni Mungu. Kwa hivyo ni kazi ya shetani hiyo. Sasa mtu yoyote ambaye anamwamini Abdullah bin Saba hawi kuwa ni Shia, isipokuwa katika mawazo mgando ya mtu kama Shaushaba. Hawa ni maghulat na maghulatu ni makafiri. Kama ikiwa riwaya ya Abdullah bin Saba kwamba amechoma moto na Ali ni sahihi, basi Imam anatuhakikishia kwamba Abdullah bin Saba alikuwa ni kafiri na kwamba akida yake si akida ya Kishia Ithna Asharia. Kwa hivyo haya tuliyoeleza haya ni kwa ajili ya watu ambao wana akili timamu, kwa sababu hawana jingine la kuzungumza, watakuja tena kuzungumza haya haya. Lakini naweka inshallah riwaya hizi ambazo nyingine sitozisoma kwa sababu ya wakati, lakini nilichokuwa nikitaka ni kuthibitisha kwa mujibu wa vitabu vya Kishia kwamba maghulatu ni makafiri na mufawidha ni mushirikina, na yeyote ambaye ana akida ambazo zimepindukia mipaka ambazo maimamu wetu wamezitaja humu ndani kwamba hawazikubali, huyo anakuwa si sehemu ya Shia Ithna Asharia Aljafaria. Nitamalizia mdahalo huu kwa kusoma riwaya ya mwisho ambayo iko katika kitabu hicho hicho cha Biharul Anwar juzuu ya 25 ukurasa wa 303, riwaya ambayo inasema naam, kuntu ana wa Mufaddal bin Amr, nilikuwa mimi na Mufaddal bin Amr, nasu min ashabina bil Madina, na baadhi ya watu katika wenzetu jamaa zetu katika Madina. Wakati takallamna fi rububiyya, tulizungumzia habari ya uungu. Qala faqulna murru ila babi Abi Abdillah, twendeni katika mlango wa Imam Jafar Sadiq hatta nasaluhu, ili tumuulize. Qala faqumna bil babi, tukasimama mlangoni. Qala fakharaja ilaina, akatoka. Wa huwa yaqulu, anasema bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, akisudia kwamba wao ni ibadun mukramun, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kauli yoyote, na wao wanafanya kwa mujibu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawa Muhammad bin Ahmad bin Muhammad al-Hussein bin Ali bin Ali as-Sairafi an Salih bin Sahl qala kuntu aqulu fi Abi Abdullah bin Rububiyya, nilikuwa nikizungumza kwamba Aba Abdullah ana sehemu ya uungu. Fadakhaltu falamma nadhara ilayya, nikaingia nyumbani kwake, aliponiangalia akanambia, ya Salihun, ewe Salih, inna wallahi abidun makhluquna lana rabbun na'buduhu in lam na'buduhu adhabana, hakika yetu sisi ni waja Mwenyezi Mungu tulioumbwa, tuna Mungu tunamwabudu, na kama hatukumwabudu yeye basi ana haki ya kutuadhibu. Maimamu anasema hivi kwamba wao ni wanadamu na kama hakumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Naam. Kwa hivyo maimamu wetu sio waungu. Akida yote ambayo inazungumzia alghulu, kupindukia mipaka, ni akida ambayo imelaaniwa na maimamu wetu, na kitabu hiki inshallah kiwe ni kusadikisha haya ambayo tunayasema na yale ambayo yanasema na maadui zetu, mjue kwamba yanasema kwa ajili ya nongwa. Na Imam Jafar Sadiq amesema kweli pale aliposema alhamdulillahi alladhi jaala a'daana min alhamqa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewafanya maadui zetu kwamba ni wenye nongwa, kila wakati ni nongwa, nongwa zao hazishi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Natumai mmenielewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Walakum minni jazilu shukr, wassalamu alaikum.